Bana, karibu sana mtazamaji wa Singano Media, tuendelee kuyamulika yale yote ya kimichezo ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kwa hivi sasa. Kubwa zaidi kimekuwa ni kipindi cha usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, vilabu vyote vikiwa vinaendelea kuboresha vikosi vyao kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2025 2026. Jina la Feisal Salum bado limeendelea kutajwa katika vinywa vya watu wengi sana na bado limeendelea kuteki headline na vichwa vingi sana vya habari kwa namna ambavyo kutimkia katika viunga hivyo vya Azam FC, na jina ambalo linatajwa kuelekea ni Wekundu wa Msimbazi Simba. Je, bado kumekuwa kuna namna ambavyo watu wengi wanasema Feisal Salum tayari amemalizana na Wekundu wa Msimbazi Simba na mkataba wa miaka 3. Bado kuna sintofahamu kwa namna ambavyo Azam FC wao kumruhusu kuelekea katika mitaa hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ikumbukwe bado Feisal Salum ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu yake ya Azam FC, lakini taarifa zinaeleza ya kwamba mwalimu mpya katika kikosi hicho cha Azam FC Florent Ibenge ameambia viongozi wa Azam FC ya kwamba bado ataendelea kuhitaji huduma ya Feisal Salum, hivyo basi watahitaji kumbakisha katika kikosi hiko na kuendelea kuongeza nguvu katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Kupitia katika ukurasa wa mchambuzi Ansi Rafael Mwambeki ameandika ya kwamba Feisal Salum here to stay, ya kwamba bado ataendelea kubakia Azam FC. Lakini msemaji wa Azam FC Zaka za Kazi aliibuka mara kadhaa na kusema ya kwamba bado Azam FC wana mkataba na mchezaji huyo, hivyo ataendelea kuitumikia klabu hiyo kwa namna ambavyo kuhitaji huduma yake. Lakini taarifa zinaeleza kwamba Simba bado hawajachoka ama Simba bado wanaendelea kupushi kwa namna ambavyo kuitaka saini ya Feisal Salum kuendelea kuongeza nguvu katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba katika eneo la namba 10. Kumbukwe Fadlu Davids aliibuka na kuzungumza kwamba anahitaji namba 10 bora ya Kitanzania kwa namna ambavyo kwenda kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba. Ikumbukwe katika eneo la namba 10 katika kikosi cha Simba anapiga ama anakipiga Jean Charles Ahoua ambaye ni mara kadhaa amekuwa akipata nafasi, lakini komenti nyingi na maoni mbalimbali ni ya kwamba Jean Charles Ahoua bado aendelee kutosha katika kikosi hiko, lakini pia yupo Awesu Awesu ambaye amekuwa ni mbadala mara kadhaa wa Jean Charles Ahoua. Lakini Fadlu Davids bado hajaridhishwa na performance ya wachezaji hao wawili, anahitaji nguvu nyingine ya namba 10 ambaye hataonyesha kiwango bora sana katika msimu mpya wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hivyo basi jina la Feisal Salum bado limeendelea kukaa katika vinywa vya watu wengi sana na katika mashabiki wengi sana wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, haswa mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kuona kwa namna ambavyo kulitaji jina hilo kutua katika viunga hivyo katika dirisha kubwa hili la usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Lakini bado maoni yamekuwa mengi sana kwa wachambuzi mbalimbali wa soka hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe wachambuzi ni wengi sana wakiwa wanaendelea kutoa komenti zao kuhusiana na mchezaji huyu ambaye amekuwa na contribution kubwa sana ama amekuwa na mchango mkubwa sana katika kikosi cha Azam FC msimu uliotamatika wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara 2024 2025, na yeye ndiyo akiwa most of assist wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Ikumbuke kiwango cha Feisal Salum si kiwango cha kubeza, ni kiwango ambacho kinaendelea kufanya vizuri sana na kila timu inahitaji huduma ya Feisal Salum. Je, Simba wataweza kuinasa saini ya Feisal Salum katika dirisha hili kubwa la usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Hilo ni jambo la kusubiria na kuona kwamba kweli Jayrutty ambaye amesema atasajili mchezaji mkubwa katika dirisha hili kubwa la usajili. Je, ni Feisal Salum ama ni nani? Kumbukwe Simba pia walikuwa wanahusishwa na Pacome Zouzoua, mchezaji wa Young Africans. Tayari taarifa zilitoka ya kwamba bado hajaongeza kandarasi mpya katika kikosi hiko, lakini mapema Young Africans wamemsainisha mkataba wa kuendelea kudumu hadi 2027 katika kikosi hiko cha wananchi Young Africans. Hilo ni jina ambalo lilikuwa linahusishwa na kujiunga na miamba ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha hili kubwa la usajili wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara, lakini Young Africans wakasema hapana, ni mchezaji ambaye ni muhimu sana kuendelea naye katika msimu ujao ambao unafuata wa ligi kuu kwa upande wao ama katika kikosi chao cha wananchi Young Africans. Hivyo basi Simba wameikosa saini hii ya Pacome Zouzoua, jina ambalo limegeuka ni Feisal, na taarifa zinasema tayari amesaini mkataba na Simba. Hivyo basi bado kuna kiasi cha pesa ambacho mchezaji huyu anahitajika kuingiziwa ili kwa namna ambavyo kutia ama kukubaliana na Wekundu wa Msimbazi Simba. Ishu imekuwa ni Azam FC kumwachia mchezaji huyo. Je, watakubali kumwachia mchezaji huyo na kuondoka katika kikosi hiko? Hilo ni jambo ambalo linasubiriwa na kuona Katika dirisha hili kubwa la usajili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini jina jingine ambalo limekuwa linaendelea kutajwa sana katika dirisha hili ni Jonathan Sowah kutimkia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, na taarifa zinaeleza ya kwamba tayari Simba wamekamilisha usajili wa Jonathan Sowah katika dirisha hili kubwa, kwa namna ambavyo kuhitaji huduma yake, na kwa namna ambavyo taarifa ni kwamba tayari ama ni rasmi Jonathan Sowah atakipiga katika miamba ya wekundu wa Msimbazi Simba katika msimu wa 2025 msimu wa 2026. Awali mchezaji huyu alikuwa anahusishwa ama alikuwa anapewa kipaumbele kikubwa sana kujiunga na miamba ya wananchi Young Africans, lakini taarifa zimekuja ghafla sana kwa namna ambavyo mchezaji huyo kujiunga na miamba ya wekundu wa Msimbazi. Taarifa ya kwamba Jonathan Sowah ofa ilipokuja ya Simba hakujiuliza mara mbili mbili, alimwaga saini ama alitia wino kwa namna ambavyo kutimkia katika kikosi hiko, na kwa namna ambavyo tabia za Jonathan Sowah inasemekana ndipo waliposhindwana na Young Africans, kwamba nidhamu yake uwanjani Young Africans iliwashinda kwa namna ambavyo kwamba Sowah alimwaga wino Simba ili kwenda kulipiza kisasi katika msimu ambao unafuata. Ikumbukwe Sowah ni mchezaji ambaye alipata kipaumbele kikubwa sana amba alifunga magoli mengi sana katika msimu ambao huu alikuja ama katika dirisha ile ambalo alikuja mechi 13 mabao 13. Hii inadhihirisha kwamba ni quality ama ni performance kubwa sana ya Jonathan Sowah katika ligi kuu soka Tanzania bara. Je, una maoni gani kuhusiana na mchezaji? Ni Simba wamelamba dume kuelekea katika msimu wa 2025. Ikumbuke Simba bado kuna maseka wawili, kuna Steve Desse Mukwala ambaye anakipiga katika kikosi hiko, lakini pia yupo Leonel Ateba ambaye amekuwa mara kadhaa kupata nafasi, lakini taarifa pia zinaeleza kwamba Simba watampa mkono wa kwaheri Leonel Ateba na kumuingiza Jonathan Sowah. Hivyo basi katika msimu ambao unafuata kutakuwa na Steve Desse Mukwala katika kikosi cha Simba, lakini pia kutakuwa na Jonathan Sowah. Hizi ni sajili za namna gani kwa upande wa Simba? Tusubirie na kuona kwa namna ambavyo Simba wanakuja na kitu gani katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini ya kwamba Simba wapo kimya sana katika kutambulisha wachezaji mpaka hivi sasa bado hawajamtambulisha mchezaji yoyote. Kumbuka wapinzani wao Young Africans tayari wametambulisha wachezaji takriban watatu, lakini pia tayari wamemtambulisha kocha mpya na maana ambaye atawaongoza Young Africans katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini Ahmed Ally amesema kwamba wakianza kutambulisha wachezaji basi dunia itatazama ama Dar es Salaam itatulia kwa namna ambavyo wachezaji wenye quality kubwa. Kumbuka Simba anahusishwa na wachezaji baadhi, yupo kiungo kutokea kule Tunisia Kante, huyu ni mchezaji ambaye anahusishwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, lakini pia yupo mbadala ama wa Zimbwe Junior ambaye ameondoka katika kikosi hiko katika msimu huu wa 2025 2026. Ni wachezaji wa aina gani katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba? Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana wanasubiria la kuona, lakini sajili kubwa ambayo itatikisa katika dirisha hili ni sajili ya Feisal Salum endapo itatimia katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba. Natumai tumezungumza mengi sana kimichezo. Tazama wa Singano Media, tazama ama kama bado hujaendelea kusubscribe ni wakati sasa wa kusubscribe na kuendelea kuzipata taarifa zote za kimichezo. Bana, mimi sina la ziada na kutakia kila la heri.